Huku wanafunzi wakiwa kwenye likizo ya mwezi Agosti, kanisa la Africa Brotherhood limejitwika majukumu ya kuwapa ushauri unaofaa wanafunzi hao kupitia warsha zilizoandaliwa katika makanisa tofauti. Kulingana na Reverend Philip Muthusi anayehudumu na kanisa la ABC Masaku, Bomani, kaunti ya Machakos, lengo kuu la kuandaa warsha katika kanisa la ABC ni kuhakikisha wanawapa wanafunzi mwelekeo mwema haswa msimu ambao wako katika likizo kama njia moja ya kuwatenganisha na mambo yanayoweza kuwapotosha.
Kwa majina ni Reverend Philip Muthusi, kiongozi wa kanisa la ABC Masaku. Nashukuru kwa siku hii ya leo ambapo tuna warsha ama workshop ya wanarika wetu ambao tulionelea sisi uongozi wa Masaku tuwe na workshop hii kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Hivyo tumo kama kanisa tuwasaidie kujua na kuelewa ni kwa nini wamo, ili waishi maisha ambayo wako na mwelekeo ambao tunaita maisha yaliyo na umuhimu, wasione kwamba hawastahili kuishi ama kuwa hai.
Na kutokana na majukumu mengi ambayo wazazi wanayashughulikia na kukosa muda mwema wa kuzungumza na wanao, matukio haya yamechochea kanisa kuandaa warsha ambazo zitawaleta pamoja watoto wanarika ili kuwahamasisha mambo yanayoweza kukatiza maisha yao ya Kikristo. Usemi wake Reverend ukiungwa mkono na waalimu wa shule ya Jumapili au Sunday School.
Na baada ya masomo tunakuwa na michezo. We want to interact the boys and girls katika michezo.
Kwa majina ni Alvin Makau, mimi ndiye chairman wa organizers wa workshop hii. Kuna mambo ambayo wanapitia huko nje kwenye familia zao wakiwa na marafiki zao na pia kwa maisha yao kivyao.
Kwa majina naitwa Brian Nzioki, mimi ni mwalimu wa shule ya Jumapili ama Sunday School hapa kanisa la ABC Bomani. Kwa hivyo tukaona ni vyema sisi kama kanisa na kundi la wanarika tuje kwa pamoja, tuwe na mazungumzo, tuweze kusaidiana, yaani ni ule mkono wa nipe nikupe, ili tukue katika yale maarifa ya kimsingi wa Kikristo yanayopendeza Mwenyezi Mungu.
Wamedokeza kuwa wengi wa wanarika wasipoonyeshwa mwelekeo mwema wataendelea kupotoka na kujiingiza katika maovu, mambo ambayo yanaweza kuwaathiri wakiwa shuleni, kanisani na hata nyumbani.
Tutakuwa tunaunganisha kila workshop for every holiday, ndio watoto waweze kuwa na mahali ambapo wanaweza ongea na waelezee kuhusu mambo ambayo yanawasumbua kwenye kanisa, kwenye maisha yao.
Kama ni watoto, mtoto wa kike, kuna yale mambo ambao hafai kufanyiwa na akifanyiwa anachukua nafasi hiyo ya kuweza kuzungumza. Tunamwambia they speak out.
Aidha, wito umetolewa kwa wazazi wawe na uhusiano mwema na watoto wao na pia wawape nafasi za kujihusisha na shughuli za kanisa wakati wa likizo ili wazidi kujengeka kiroho na kudumisha upendo na umoja.
Ni washauri wazazi wasiwaachilie. Kwa mfano hata ikiwa ni mikutano kama hii tuko nayo, wawape nafasi wakuje wasaidiwe, wasiwaachilie.
Wazazi waweze kucreate wakati na watoto wao wa kuzungumza. Befriend your kid.
Kila holiday tutakuwa tunapanga workshop na it is a safe workshop pia tuko na topics mingi.
Warsha hii ya siku 3 ya wanarika katika kanisa la ABC Masaku, kaunti ya Machakos itahusisha pia michezo kabla ya kukamilika siku ya Jumamosi. Caro Christopher, makala ya elimu na Undugu.